Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kesi yangu mwenyekiti wa vijiji na watendaji wanashinda kuisimamia. Nawaambia mimi naenda kwa mtendaji, naenda kwa mwenyekiti.
Unajua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida yako, nenda kwenye shida moja kwa moja.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa wanisaidie mwenyekiti na mtendaji wa vijiji.
Wewe eleza shida yako hapa, una shida gani kule?
Shida yangu mkuu wa mkoa, mimi eneo langu lile liliuzwa, ambalo eneo la babangu Josefu na Nolo Nyekwa. Huyo Nolo Nyekwa ndio alilitunza mimi. Hilo eneo liliuzwa na mzee mmoja anaitwa Manyele, alimuuzia Adiki hilo eneo, wanachimba mchanga. Mwenye eneo hilo ambayo mimi nilikuwa nalisimamia, leo hii mimi naendesha bodaboda, wenzangu ni matajiri. Ndio maana mheshimiwa nashindwa kulizungumzia, nalia. Nilikuwa nimejitahidi sana nikimtafuta Mama Samia nashindwa kumpata. Leo hii umekuja hapa, Mwenyezi Mungu atukuunganisha. Naomba kero yangu hii niisemee mbele ya wananchi. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima yako na busara yako, naomba unisaidie kwenye kero hii.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana mkuu wa mkoa kuja kututembelea sisi hapa wakina mama, hasa sisi wazee. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Sasa sisi kairi zote za wazee ni kazi ya kushangaa kukujia barabarani na watu na watoto wadogo, hata kama tuko ndani ya nyumba na ulinzi unaambiwa tunao, na wakisha hapo watoto wanachukuliwa kila siku wanaenda. Sisi wanawake ni kazi biashara ya kuchukuliwa viungo. Mbona sisi wakati tunaanzisha kwenye Tanzania yetu kulikuwa kuna utaratibu, hasa leo viungo ndio vile biashara ya viungo vya akina mama. Sisi wazee tutatembelea wapi? Au hata watoto wa kiume unakuta shule leo vitoto kama hivi hapa ni yatima, nimeachiwa. Sasa nitafanyaje? Na mimi sina uwezo. Basi uwezo wangu hata nyumba sina, inabidi mimi nihangaike. Nikienda nikahangaike hasa kwa vitoto nitabeba kama huyu siwezi. Na ni kwa ajili gani iliyokuwa Tanzania ilikuwa na amani? Inatutia huzuni kwenye Dodoma letu, ambaye rais wetu yuko kwenye hapa, bunge letu liko hapa na mkuu wetu wa mkoa. Jamani, hichi ndio kilio chetu cha wananchi wote, tunalia sisi wazee, mtuangalie sana. Hadha, asalamu alaikum warahmatullahi. Nakukabidhi mama.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa majina naitwa Abdalla Ali Abdalla, ni mkazi wa kata Ipagala, mtaa Mlima wa Kusini, pia ni kijana wa UVCCM Dodoma mjini. Mimi nimekuja hapa nina kero yangu kubwa sana, yaani ni kero sugu. Sijagoma kwenda kule kwa maafisa ardhi, ila mimi nimedhulumiwa eneo la shamba ambalo linatoa viwanja 7 pamoja na nyumba. Baada ya mzee kufariki, baadhi ya viongozi wakauza lile eneo. Mpaka sasa sina makazi ya kukaa, nakaa nyumba moja nimesaidiwa na mwanajeshi mmoja.
Viongozi gani waliouza?
Viongozi wa mtaa walishikana na viongozi wa jiji, na nyaraka ninazo hapa. Baada ya hapo kufuatia hiyo eneo nikapewa kiwanja kimoja, viwanja vingine vyote nimedhulumiwa. Baada ya kufuatilia, kuna mtu ambaye anaitwa Antoni Chami Maselia ananitishia kuniua na kunikamata, nimempeleka polisi bila kesi yoyote. Kuna siku wamenikamata, wanasema wananipeleka polisi kwa mimi ni namtishia. Walinichukua pale. Baada ya kuniletea vurugu ili wanikamate, nikapiga simu, nilimpigia mwenyekiti wa mtaa wa Mlima Kusini ambaye ni anaitwa Samuel Erasto Maselia. Mwenyekiti akaniambia usikubali kupanda hiyo gari, njoo kwanza ofisi ya mtaa, kisha tuongee tujue una tuhuma gani, afu kisha uongozane nao. Baada ya kuja hapo, wakawa wanatoa tuhuma ambazo hazina mantiki. Baada ya hapo nikaongozana nao pamoja na vijana wa bodaboda, walinisindikiza mpaka wakasema tunaelekea Sento. Baada ya kufika wajenzi, wakaingia mkono wa kulia, wakaenda kituo kidogo cha Mnadani. Baada ya hapo Huyo mtu ambaye hao watu ambao waliwatuma alikuwa askari mmoja Field Force ambaye anakaa kwenye eneo hilo hilo kwenye hiyo nyumba yetu ambayo alijenga baba yetu marehemu, ambayo anakaa Antoni Chami. Amepanga huyo polisi na watu hao ambao walikuja kunikamata ili wanipeleke polisi. Tukaenda pale kwenye kituo kidogo hicho cha mnadani, baada ya kulifikisha wakaondoka wote wakapotea. Nikabaki na vijana wenzangu wa bodaboda, nauliza vipi, mbona watu wameondoka? Wanasema mapolisi, mimi natuuma. Kisha tukakaa kidogo, akatokea mtu ambaye alinunua hayo maeneo anaitwa Antoni Chami Maseia. Akaja akamwambia yule polisi wa pale, huyu kijana ananisumbua sana, ananitishia hivi na hivi, anaongea vitu ambavyo havina lawama, ananilaumu mimi. Kisha tukabishana bishana pale polisi, polisi akamuita Antoni nyuma, wakaongea. Kisha akaniita na mimi nyuma, tukaongea. Maneno aliniambia, akaniambia, kijana wangu, huyu mtu ni mbaya, kuwa makini kwenye hii kesi unayofuatilia. Kisha nikakaa kidogo, nikampigia katibu wa umoja wa vijana UVCCM Isaac Ngongi, nikamwambia mheshimiwa, nimekuja kukamatwa kwa kesi, kwa ajili ya kesi yangu unayofuatilia. Kisha akasema anampigia mkuu wa wilaya, akasema mkuu wa wilaya alikuwa apokee simu, akanitumia, nikamwambia nitumie hiyo namba, akanitumia, nikampigia. Mheshimiwa alivyokuwa mnyenyekevu, aliongea na wale viongozi wa pale na mkuu wa kituo. Baada ya kumaliza kuongea nao kukata simu, wao wakaniambia wewe nenda nyumbani. Ndio jambo liliishia hapo. Mpaka sasa hivi sijapata haki yangu. Mheshimiwa, naomba unisaidie mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa jina mimi naitwa Kiluda John, ni mkazi wa Mlimwa Kusini, kata ya Ipagala. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ninaomba tu kwa kifupi, kuna karatasi ninazo hapa nikukabidhi wewe kama wewe ukinisaidia katika kupata huduma za jamii za muhimu katika mtaa Mlimwa Kusini, hususan kituo cha polisi. Tumeomba muda mrefu, imekuwa ni shida. Eneo lile liko eneo la Royal Village na African Dreams. Eneo lile limekuwa na changamoto sana, watu wanapiga watu nondo, mapanga, hali kadhalika viongozi, hata polisi, mheshimiwa diwani na uongozi wanafahamu. Hivyo basi, pamoja na hayo, tulikuwa tunaomba mtusaidie tupate kituo cha polisi pale, kwa sababu hata wale wageni wanaokuja kutoka nchi za nje wanaokuja pale Royal Village na Africa Dreams wanapata changamoto sana, hata wanavamiwa pasipokuwa na salamu. Sasa tulikuwa tunaomba, kuna eneo lililokuwa liko wazi kwa ajili ya mtaa Mlimwa Kusini, hususan lilipimwa lile eneo tangia mwaka 2008 na likaboreshwa katika eneo lile na watu wakapewa viwanja. Sasa eneo lile lilibaki eneo la wazi, block H. Ile block H ipo vile wazi kwa sababu ilitengwa kwa ajili ya huduma za kijamii. Hivyo basi sisi kama wananchi wa pale tuliomba ile eneo tupatiwe zile huduma za jamii, ikiwepo kituo cha polisi, ofisi ya mwenyekiti wa mtaa pamoja na afisa mtendaji wa mtaa Mlimwa Kusini, pamoja vile vile na kituo cha afya, jambo ambalo tulipeleka ombi hili katika jiji la wakati wa CDA. CDA wakatupa utaratibu, wakasema watalifuatilia. Basi hatimaye jiji na CDA walitupa ile eneo. Hivyo mi naomba tu kuokoa muda niwakilishe hizi haraka, wewe kama wewe unisaidie kupokea, alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa utatusaidia kwa heshima na taazima, utusaidie na uongozi wako wa wilaya Sheikh Ali Haji Kimweri na wewe pamoja na mwenyekiti Mamba, kwa sababu tulishaomba sana. Asante, ubarikiwe sana. Mungu awabariki. Miaka 5 tena kwa Mama Samia.